Kweli, rudia hapo.
Homa Bay.
Nataka kuona Okanga
Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa, wana wa Mkenya, Mjaluo Regional, kutoka in Luo Nyanza.
kutoka Siaya. Sio Siaya.
Mimi najua, unajua kuna vitu zingine, kuna nilisema jana na nitarudia leo pia. Kuna watu inafaa wapelekwe Mathare, wapimwe akili yao. Bado unasimama kwa kamera unapiga mtu wewe. Ati mtu anatoka Siaya, mwingine anatoka kumpafu wewe. Hata huna adabu. Unakuja kwa kamera aje unakuja kusema hata sijui Wanga, sijui mtu. Bwana, unaweza kuwa unatoka Homa Bay na huna experience yoyote kwa hiyo Homa Bay yenyu. Baki uongozwe.
Hajaolewa.
Kwa nini? Kwani unajua kuna saa zingine hata tufaa tuongee mbele ya kamera. Hata mwingine hajaoleka. Kuna single mothers.
Siakai si umada Siaya.
So Mr. Speaker, mimi nilisema na bado nitarudia. Hii mambo ya ukabila, hii mambo ya ukabila hii.
Kalonzo, shika ushikie huyu.
Mambo ya ukabila.
Ingilia chini.
Mambo ya ukabila.
Hiyo ni county.
Ati mtu wetu iwezi enda from nowhere.
Shikia Omosh.
Hii ni ya Wajaluo, wacha tupigane.
Sasa wacha niende kwa James Aggrey Orengo na Gladys Nyawang'aya.
Hii ni yetu, ni nyumba. Afanyi kazi.
Mimi kama moja kababa wanawa. Hao wote ni watu wa ODM. Tuongene tu kweli. Gladys Wanga ambaye full dress amekaa juu. Oh, hao wabunge wote wamekaa chini. Hajavaa longi, amevaa mini, amejaa vitu. Gladys anaweza kuja kwa balcony.
Lazima iname.
Lazima bwana, tunataka viongozi.
Watu wa Siaya wanakojoa kwa balcony.
Mwenye anaweza ongea, anaweza kuja kila mahali, alitoa kitu yake anakojoa.
Watu wa Siaya ndio kwa gia.
Si ati mtu mwingine akikojoa, mwingine angalia huku ndo nikojoa. Mimi na support James Aggrey Orengo full.
Hakuna mzee.
Senior counsel.
Na support Aggrey mimi natoka Siaya, nitasimama na Aggrey Orengo.
Mzee. Aya.
Enda na yeye.
Unaweza kuwa kijana na huna akili.
Niwe next.
Unaweza kuwa na mzee lakini uko na experience.
Very good, very good, Omosh.
James Orengo ako na experience.
Information. Information. Nataka kuinform Omosh
Orengo anajua penye ametoa Kenya.
Wapi? Orengo amejenga nini?
So hatuwezi kuja hapa
Amejenga nini?
Mapema.
tunataka kuangalisha Orengo na Gladys Wanga.
Pika information.
Orengo amefanya nini?
Orengo na Gladys Wanga ni kama ajali ya baskeli na trailer.
Amepigania demokrasia.
Wewe usijali, watu wa Siaya wanaishi Kisumu.
Amepigania demokrasia.
Nani, Kamau.
Yes. Omosh duo.
I think ukiongea nilikuwa nimesema pale, nilikuwa nakusikiza.
Wewe ongea tu, wewe ongea tu point yako.
So Mr. Speaker,
Information.
Mtu ya Homa Bay asiongee Orengo.
Mr. Speaker,
Information.
Information kuja kuja.
Member on the floor. Nataka kuinform the member on the floor.
Huyo ni kama kuna point. Yes.
Kuna
ni mtu wa Homa Bay, mpe chukua bagi yako.
Nataka kuinform the member on the floor.
Unakuja na jaba.
Chukua tisu eh.
Bermos. The member on the floor, na kuna kenye nataka kujue. Kuna kenye umesema eti unaweza kuwa kijana na una akili na ukuwe na mzee. Nataka kuinform hivi. Akili kila mtu ako nayo. Hapo kwa timamu ndio tofauti. Na hiyo timamu ndio hauna.
Yes! Umemwambia. Wewe!
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Anaisema mara ngapi?
Oh, I think hata ukiniangalia na mwenye ameniongelesha ni kama usiku na mchana. Mr. Speaker, unajua unaweza kuja uongee ukuje mimi almost wana inafaa hii akili yangu inapiga venye watoto wangu watafanya nini? Watakula. Sasa utaangalia mtu analala nje kama gani? Wacha nikuje mambo ya
Nimesema hata
Na sasa ati sasa anasema ati amenona.
Omosh, endelea hapa.
So Mr. Speaker, nataka kuongea hii mambo ya nani? Ya Wavinya Ndeti na pesa.
Mingi.
Serikali ya Kenya, pesa iko, si hakuna pesa, pesa iko Kenya. Tuache kudanganyana. Hebu niambie, gavana mwenye ajana hata moja anapatikana 600 million.
Million.
Hebu niambie, wale magavana wamefanya miaka 10 wameweka pesa ngapi?
Ati ni pesa ya chama.
Na bado tunaambiwa ati Kenya hakuna pesa, tunaenda kukopa pesa nje.
Ni pesa ya merry-go-round.
Mimi najua na nitaongea bila woga, kuja nishike. Zile pesa zilikuwa nani ya Wavinya Ndeti yako nayo. Mwenye alimtuma ni William Samoei Ruto. Kwa nini nasema hivyo?
Eh.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Mimi najua Kenya yetu tunaibiwa. Pesa inabebwa inaenda. Tena kidogo kidogo ati pesa kuna pesa. Wanaendea. Wanatuletea tena tunalipa.
Hao ndio wanatukopesha.
Yaani mtu anakuambia anaenda kukopa pesa, kumbe hajaenda, ni pesa yako imekuendea. Tena hiyo pesa yako ulipe tena. Serikali ya UDA, Raila ameingia. Tukiongea mbaya ati oh, tunapinga party yetu ya ODM. Ni vitu za aibu. Pesa iko. William Samoei Ruto.
Yanye.
William Samoei Ruto na serikali yake yote. Ndeni nyumbani. Mmeshindwa na kazi.
Nyaka Wandayi.
Mnatupima bwana. Mtu mmoja peke yake, mtu mmoja, hiyo ni pesa yake na ni cash amebeba, wachana zilizo kwa bank.
600
Cash 670 million.
million.
Anapeleka kwa bank.
Pesa yenye unaweza panga kutoka hadi Kisumu. Ukianguza tu moja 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 hadi Kisumu. 1000. Hapa kuna mamia 1000. Pesa yenye hata ule Goliath wa Kangemi hawezi beba hivi.
Ndio Mkenya ako na nguvu.
Na bado mnatuambia ati Kenya kuna pesa.
Ara yanye.
Mavijana, tuchukue kura ama takataka zote waende nyumbani.
Yes.
Waende nyumbani. Sasa hivi William Samoei anatuambia ati ndio upate ndio uchukue ID 2000. Na Rauni anatuambia kama ako mbele atatuambia nani ampigia kura. Ma Gen Z raundi hakuna ma Gen Z na hakuna aluminium. Hakuna Gen Z na hakuna aluminium.
Wanaitwa millennial.
Sawa. Sa nani mtu wa nani mtu wa Officer Sudi, wacha niongee. So Mr. Speaker, serikali ambayo inakuja mavijana, serikali ambayo ama serikali
Deno.
ambayo serikali ambayo inakuja,
Sema tu amba.
tuachane na mambo ya ukabila. Wacha kuangalia mtu wako, bora tu William Samoei Ruto na timu zake zote nyumbani.
Mapema ndo best.
Wewe chukua kura, piga, utuachie sisi kama Gen Z tulinde hiyo kura yetu.
Kulinda.
Raundi ya kura kuiba kura. Asante.